Mimi ni mhadhiri Nyamlanga John Rwakatare kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima katika kampasi ya Mwanza, na hapa nimehudhuria maadhimisho. Leo tumefanya maadhimisho siku ya kilele. Tumepata historia ya Braille, wengine walikuwa wajui, lakini vile vile tumejifunza na kuelewa maana ya siku yenyewe na Braille maana yake ni nini. Mimi ni kuanzia mwanzo nikiwa mdogo kabisa nilijiunga shule ya msingi, nikaanza kusoma Braille, nikatoka nikaenda sekondari hadi vyuo vikuu kote kule nimesoma Braille. Kwa hiyo kwangu mimi Braille kama maandishi yanavyosema ya UNESCO kwamba Braille imetutoa giza kwenye kifungo cha giza. Mimi ni miongoni mwa wale ambao Braille imewatoa kwenye kifungo cha giza, kwa sababu bila Braille mtu asiyeona kama mimi hawezi kupata elimu. Kwa hiyo Braille, sisi Braille tunaona ni mkombozi na ni muhimu sana kuzidi vitu vingine vyote. Ni kama wewe mwandishi ambavyo unatumia kalamu yako na karatasi yako ya kawaida kwenye maandishi yale.
Naomba waalikwa tafadhalini kwa mgeni rasmi, tafadhali.
Kuona sisi Braille ndio mkombozi. Kwa kweli napenda kutoa wito kubwa sana kwamba kwa kutumia maadhimisho haya na vyombo vya habari kama hivi vinavyotuhoji, kiwe ni kigezo kimojawapo cha kutoa mafunzo kwa wale wazazi wote ambao wanawaficha watoto ndani, wajifunze kwa kutuona sisi ambao tumeshafika katika ngazi za huku.
Yule pale.
Watuone sisi kama tusingekuwa na elimu na sisi labda tungekuwa mizigo au tungekuwa na hali gani. Kwa kutumia elimu ndio mkombozi. Napenda kuwashauri wazazi wote kuwa unapopata mtoto mwenye ulemavu wowote, sio kwamba umepata mkosi au nuksi, bali hiyo ni baraka, kwa sababu kupitia mtoto huyu unaweza familia yako ikanyanyuka. Kwa hiyo wawatoe nje na wahakikishe kwamba wanapata elimu. Elimu ndio mkombozi wa mambo yote.